Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik, ndugu mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV ambayo inapatikana ndani ya jiji la Bujumbura, Burundi, lakini na dunia mzima ambaye unatufata hapa. Kikiri kakara, siku ile ya shika ni kuvute. Nani atakuwa mshindi kuibuka, kubutua, kuinuka na pesa milioni 10, pesa taslim za Marundi? Nani ambaye atainuka nazo? Washiriki ni 20, vijana kutoka ndani ya jiji la Bujumbura, lakini na Burundi nzima. Roho za watu wa Qur'ani zimesimama, watu wa Qur'ani wanasikilizia ni nani ambaye ataibuka mshindi wa milioni 10 hizi pesa taslim za Marundi. Ikumbukwe ya kwamba mshindi ni milioni 10 na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Kiislamu nchini Burundi. Hapa ninamzungumzia Sheikh Salum Nayabagabo. Tayari tumefika ndani ya uwanja kutoka ukumbini. Tunataka tuangalie hivi Waislamu watayapokea haja mashindano, watajazana kama walivyojazana katika ukumbi msimu wa tatu na msimu huyu wa nne. Vipi watafika ndani ya uwanja? Vipi watu watakuwa wamependeza? Vipi washiriki watakuwa vipi? Majaji wetu ni wakina nani? Lakini mengi sana zaidi utaweza kuyajua ndani ya klipu hii. Ungana nasi Shamsuddin TV, tuko hapa tayari, tumeshafika katika uwanja, watu ndio hao wameanza kumiminika, media tayari zimefika, watu tofauti wako hapa kuhakikisha ya kwamba wameweza kumuona mshindi wao wa Qur'ani tukufu ndani ya nchi nzima ya Burundi. Huyu ikumbuke kwamba ndo ambaye atakuwa ni msomaji mzuri wa Qur'ani ndani ya nchi ya Burundi, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha yote ambayo yatapatikana ama yatapatikana katika siku hii kubwa ya kihistoria. Ni tarehe 12 leo mwezi wa 4 mwaka 2025. Ungana nami mtangazaji wako kutoka Shamsuddin TV Ishaq Lut, na nyuma ya kamera yupo ndugu yetu Bwana Islam. Na msimu huu wa 4 tunasema Qur'ani kamba ya mshikamano, tiba ya mfarakano.